Baba ainuliwe. Hii ni Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Tunakuwa hewani mara nne kwa wiki, mara tatu kwa lugha ya Kiswahili ambapo ni siku za Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake ni siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 za usiku. Tunakuwa hewani tena Jumamosi kwa lugha ya Kiswahili saa 3 mpaka saa 4 asubuhi ambapo kunakuwa na kipindi cha marudio. Katika lugha ya Kiingereza kipindi kinaitwa The Lamp to My Feet, ambapo tunakuwa hewani mara moja kwa wiki siku za Jumatano saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake siku hiyo hiyo ya Jumatano saa 4 mpaka saa 5 za usiku. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Masomo haya kwa lugha zote mbili yanapatikana mtandaoni. Ukiingia YouTube kwa Kiswahili ukaandika Taa ya Miguu, kwa Kiingereza ukaandika The Lamp to My Feet, tutakutana huko na utaweza kunufaika na masomo haya. Shujaa msalaba ainuliwe. Tunapenda kukukaribisha Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, kila siku ya Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Tunakuwa na mafundisho ya neno la Mungu, tunatoa ushauri wa kiroho, tunajibu maswali ya kibibilia, lakini pia tunatoa mwongozo namna ya kujisimamia katika maombi. Vile vile siku za Jumamosi tunakuwepo Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, saa 4 asubuhi mpaka saa 7 mchana kwa ajili ya kupokea mahitaji yanayotolewa kama msaada au sadaka, mahitaji ya wajane, yatima na watu walioko katika mazingira tatanishi, mazingira magumu. Tunakuwepo siku hiyo ya Jumamosi saa 4 mpaka saa 7 kuweza kupokea. Kama hujui namna ya kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, kwa madhumuni yoyote tuliyoyataja hapo juu, piga simu namba 0784 769 223, utaelekezwa namna ya kufika Mispa. Ninarudia, kama unahitaji maelekezo namna ya kufika Mispa kwa madhumuni yoyote yaliyotajwa hapo awali, piga simu namba 0784 769 223. Shughuli zetu za kuhudumia yatima, wajane na waishio katika mazingira tatanishi pia zinapatikana mtandaoni. Unaweza ukaingia katika YouTube kwa kuandika Taa ya Miguu na tutakutana huko, na wewe ukapata kujua kwamba wako watu waishio katika mazingira hayo, na yamkini ukawiwa kuungana nasi kuwahudumia. Kama uko mbali na Morogoro, bado huzuiliwi wala hakuna cha kukuzuia usishiriki katika kuhudumia yatima na wajane. Mahitaji unaweza ukayanunua kokote uliko, ukayasafirisha kwa basi au ukayaleta kwa helikopta. Mispa tuna uwanja wa kutosha kutoa helikopta, tutayapokea. Kama ni kwa basi utatujulisha, tutayapokelea stendi kuu ya mabasi Msamvu, utatujulisha. Lakini kwa wewe ambaye uko Morogoro kama hivi jirani jirani, unafika we mwenyewe. Kama hutaki kuleta mahitaji kama yalivyo, unaleta fedha zinunue mahitaji, basi weka hiyo fedha katika akaunti namba 0754 295 396, 0754 295 396.
Kabla hujaweka fedha hiyo katika hiyo akaunti, wasiliana na hiyo namba ili uweze kuhakiki jina la akaunti. Shujaa wa Msalaba ainuliwe. Usipitwe na baraka hizi za kuhudumia yatima na wajane. Ndiyo kitu ambacho Mungu anakitaja kuwa ni dini iliyo safi isiyokuwa na taka mbele zake. Ukisoma waraka wa kwanza, waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27 na kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 17 utakuta maneno hayo ya Mungu kwamba hii ndiyo dini inayompendeza yeye. Usikose kuishiriki kwa sababu haina taka wala haina mawaa, na bado baraka zako utazivuna. Shujaa wa Msalaba ainuliwe. Tuombe. Mamlaka, ukuu na enzi vina wewe Jehova milele na milele. Asante kwa sababu wakati huu uko tayari kutusikizisha maneno yako ya uzima na kutulisha mkate ulio hai kutoka mbinguni kupitia kipindi hiki cha Taa ya Miguu. Nena nasi na jina lako likapate kutukuzwa katika jina linalopita kila jina, jina la Yesu Kristo. Amina. Shujaa wa Msalaba ainuliwe. Kukuletea kipindi cha Taa ya Miguu leo. Ninao hapa nyuma ya kamera tunaye Engineer Rogers Ngatale, na katika kusimamia kipindi yupo mwinjilisti Godfrey Bakuza. Mbele ya kipaza sauti utasafiri na mimi Sabina Geleja katika somo linalosema ziko wapi nguo za Yesu aliyezaliwa? Kichwa cha somo, ziko wapi nguo za Yesu aliyezaliwa? Shujaa Msalaba ainuliwe. Kusindikiza somo hili, maandiko yetu yako katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7, lakini hasa kiini ni mstari wa 7. Luka 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ninasoma kama ilivyoandikwa. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wambari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Mstari wa 7, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Haleluya. Mariamu anamzaa mwanawe ambaye tunamjua kuwa ni Yesu, kifungua mimba. Anapomzaa, cha kwanza anamvika nguo za kitoto. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mariamu anamvika Yesu nguo za kitoto. Haleluya. Mpendwa msikilizaji, nini kazi ya nguo mwilini? Kwa nini tunavaa nguo? Sio kama wewe kujiuliza. Ha? Au unajikuta tu umevaa, kesho umebadilisha. Umeenda kuoga ukirudi umevaa. Kwa nini tunavaa nguo? Nini kazi ya nguo mwilini iliyomfanya Mariamu amvike Yesu nguo? Manake nguo zina kazi yake. Nguo zina umuhimu wake mwilini mwa mtu.
Ndio maana Mariamu anawahi kumvika nguo mwanaye, ametoka kumzaa, anamvika nguo, tena nguo za kitoto. Haleluya! Nguo zinawezekana tukazizungumza katika namna ifuatayo. Kazi za nguo mwilini. Ya kwanza, kazi ya nguo ni kusitiri, kumsitiri mtu anayevaa. Nguo zinafanyaje? Zinasitiri. Shujaa msalaba ainuliwe. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10, Biblia inakwambia hivi: wakafumbuliwa macho wote wawili. Labda tuanze mstari wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. 7. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Unaona, tumesema kazi moja ya nguo ni kujisitiri. Adamu na mkewe walipofunguliwa macho wakagundua wako uchi, wakajua wanatakiwa kujisitiri, wakatafuta namna ya kujisitiri. Kwa hiyo wanashona majani ya mtini wanavaa, lakini tunakuja kuona kwamba yalikuwa hayafai kitu. Mstari wa 8. Okay. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? 10. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba hawa watu walipogundua wako uchi, walifanyaje? Walichukua majani wakashona, wakajisitiri. Na baadaye ukiendelea kusoma hiyo sura ya 3 utaona kwamba Mungu aliona madhaifu na mapungufu katika namna yao ya kujisitiri, ikabidi achinje mnyama ili ngozi ya yule mnyama itumike kuwatengenezea hawa watu mavazi yaliyo bora zaidi kuliko majani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi moja ya nguo ni kusitiri mtu. Tunaiona hiyo pia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 15 mpaka wa 18. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15 mpaka wa 18. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. 18. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane. Haleluya. Tunazungumzia kazi ya nguo, kwamba kazi ya kwanza ni kusitiri mtu. Hapa tunaona katika Ufunuo tena Mungu anazungumzia kwamba watu waende kwake wakachukue mavazi meupe ili wajisitiri, kuficha aibu ya uchi. Mtu hatakiwi awe uchi, anatakiwa asitirike, na kinachositiri ni nguo, ni mavazi. Haleluya. Ufunuo wa Yohana sura ya 16, bado tunaangalia Kazi za mavazi, kazi ya nguo. Maana Mariamu alipomzaa tu Yesu alimvika nguo za kitoto. Usisahau hiyo neno, nguo za kitoto. Sio tu nguo, nguo za kitoto. Ufunuo Yohana sura 16 mstari wa 15. Tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaiona aibu yake. Haleluya! Hiyo ni Ufunuo sura ya 16 mstari wa 15. Ninasoma tena. Tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaione aibu yake. Shujaa msalaba inuliwe. Mariamu anajua na alijua kwamba mtu hatakiwi kukaa uchi hata kama ni mtoto mdogo. Aibu ya uchi huwa inafunikwa na nini? Na nguo. Haleluya. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya nguo ni kusitiri, kusitiri aibu. Uchi wa mtu hautakiwi kuonekana. Kwa hiyo nguo kazi yake ni kusitiri. Haleluya. Lakini kazi ya pili ya nguo ni kupendezesha. Yaani sio tu kusitiri, lakini nguo huwa zinapendezesha. Mtu akivaa nguo sio tu amejisitiri, lakini pia anatakiwa zile nguo zimpendezeshe, awe amependeza katika zile nguo, aonekane anapendeza katika zile nguo. Haleluya! Ndio maana Mariamu anamvalisha Yesu nguo za kitoto ili apendeze yule mtoto. Mtoto huwezi ukamvalisha nguo za mtu mzima ukategemea atapendeza, hata kama umemsitiri. Shujaa msalaba inuliwe. Eh? Nguo za mtu mkubwa, mtu mzima ndiyo zinaweza zikamsitiri, lakini haziwezi kumpendezesha. Sasa tunaona Mariamu, andiko liko vizuri mno kama maandiko mengine yote, akamvalisha, akamvika, kuna neno kuvika, akamvika nguo za kitoto. Huyu ni mtoto, licha kumsitiri, nguo zinatakiwa zimpendezeshe. Kwa hiyo lazima avalishwe nguo za kitoto. Huwezi ukamvalisha nguo zisizokuwa saizi yake ukategemea atapendeza. Swala sio tu kusitiri, kuna pia nini? Kupendeza. Kwa hiyo nguo zinapendezesha. Haleluya. Kuna rafiki yangu mmoja huwa anapenda kusema, Sabina, leo umekutana na watu wangapi waliovaa? Namuulizaga zamani kabla sijamuelewa, ni kwamba watu waliovaa una maana gani? Mbona watoto unakutana nao wamevaa? Anasema kuna tofauti kati ya kuvaa na kupachika mavazi. Mtu anapachika mavazi ili tu ajisitiri, lakini kuna kuvaa. Ni tofauti kuvaa na kupachika mavazi. Anasema wale wanaopachika mavazi ni wale tu anasema ili mradi siko uchi. Kwa anavaa vyovyote ili mradi siko uchi. Lakini unatakiwa uende hatua zaidi. Kuna kupachika mavazi na kuvaa, kwa maana ya kwamba kupendeza. Kwa hiyo tunaona mavazi, nguo pia zinatakiwa kumpendezesha mtu. Ndio maana ni muhimu uvae saizi yako. Mariamu hakufanya kosa kuchukua shati la nani, kanzu la Yusufu aanze kumfunika Yesu mtoto mdogo. Alimvika nguo za kitoto ili apendeze saizi yake. Kuna mahali na kupeleka. Shujaa msalaba inuliwe. Na lazima tufike. Sisi hatumezwi leo hapa, hakuna cha kutumeza. Ni nawi yetu, tutafika tu leo kwenye hili somo. Shujaa msalaba inuliwe. Kazi ya tatu ya nguo mwilini ni kumtambulisha mtu. Haleluya. Nguo zinamtambulisha mtu. Kwa Mariamu alipomvika Yesu nguo za kitoto zilimtambulisha Yesu kuwa ni mtoto, sio mtu mzima.
Hakupachikwa nani nguo ya mtu mzima. Nguo za kitoto. Kwa hiyo nguo huwa zinamtambulisha mtu. Mtu anaweza akatambuliwa. Ha? Nguo alizovaa zinaweza zikabeba utambulisho. Haleluya. Nguo alizovaa zinaweza zikamtambulisha kwamba huyu ni mwanamke. Nguo alizovaa zinaweza zikamtambulisha kwamba huyu ni mwanaume. Nguo alizovaa zinaweza zikamtambulisha kwamba huyu ni kijana. Zinaweza zikamtambulisha kuwa huyu ni mtu wa Afrika Magharibi. Zinaweza zikamtambulisha kuwa huyu anatoka Mombasa. Kwa hiyo kuna utambulisho unabebwa katika nguo. Nguo zinamtambulisha mtu. Zinaweza zikamtambulisha mtu kwamba huyu ni nini? Ni askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Nguo zinaweza zikamtambulisha mtu kuwa huyu ni askari wa usalama barabarani. Zinaweza zikamtambulisha mtu kwamba huyu ni kikosi cha kuzuia ghasia kinaitwa FFU. Zinaweza zikamtambulisha mtu kwamba huyu ni judge. Ukimwangalia amevaa kofia fulani kama katani kichwani na nini na nini, joho joho jekundu, kola pana sana nyeupe na nini, unajua huyu ni judge. Nguo zinabeba utambulisho. Unaweza ukamtambua mtu kwa nguo zake, ni kitambulisho. Haleluya. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Lakini pia hatutaenda sana kwenye kazi za nguo, lakini nikutajie pia kazi ya nne ya nguo. Nguo humpa mtu ujasiri wa kukutana na watu. Kweli uongo? Nguo licha tu ya kwamba inakusitiri, inakupendezesha, inakutambulisha, lakini nguo zinakupa ujasiri wa kukutana na watu. Nguo ikishatimiza hizo sifa zote, kukusitiri, kukupendezesha, kukutambulisha, bado nguo ulizovaa zitakupa ujasiri wa kukutana na watu. Shujaa msalaba inuliwe. Ndio maana pale tuliposoma katika Mwanzo 3 mstari wa 7 mpaka wa 10, tunakutana na Adam pale na mke wake. Walipotambua walichokifanya na kilichowakuta, walikosa ujasiri wa kukutana na Mungu. Wakaamua kushona majani ya mtini wavae, wakaona hayatoshi, ikabidi wajifiche katikati ya miti ya bustani. Wakaenda kujificha, wameshakosa ujasiri wa kukutana na Mungu. Kwa hiyo ujue nguo zinakupa ujasiri wa kukutana na watu. Leo umetoka nje ya chumba chako, nje ya nyumba yako, ukaenda ukapanda daladala kwa sababu umevaa. Shujaa msalaba inuliwe. Umekaa hapo ulipokaa na watu wengine wanakuona, una ujasiri wa kukaa katikati ya watu kwa sababu umevaa nguo. Nguo ni kitu kinakupa ujasiri wa kukabiliana, wa kukutana na watu. Adam na mkeo waliogopa kukutana na Mungu kwa sababu hawakuwa na nguo. Shujaa msalaba inuliwe. Mariamu anatufundisha kitu kikubwa. Anamzaa Yesu, anamvika nguo za kitoto. Na tunaona kwamba hizi nguo za kitoto ambazo Mariamu anamvika Yesu ni nguo ambazo Yesu amestahili. Unajua nguo unapovaa ikakupa kazi zote hizi, ikakustiri, ikakupendezesha, ikakutambulisha na ikakupa ujasiri wa kukutana na watu, ni kwamba hizo nguo ulizovaa ndizo ulizostahili. Haleluya. Yesu alistahili nguo za kitoto kwa sababu ni mtoto, na Mariamu anamvika nguo za kitoto. Swali ambalo ndiyo somo letu la leo, ziko wapi nguo za Yesu aliyezaliwa kwako? Dunia imetoka kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mwokozi huyu Yesu Kristo. Dunia imetoka kusherehekea siku mbili zilizopita. Leo ni tarehe 27 Disemba 2021. Kwa hiyo tarehe 25 tulikuwa na dunia nzima ikisherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mwokozi. Mwokozi alipozaliwa, Yesu alipozaliwa, Mama yake alimvika nguo za kitoto. Wewe unayesherehekea na uliyetoka kusherehekea, unayesema Yesu amezaliwa, umemvika nguo gani? Halo? Umemvika Yesu nguo gani? Hiyo nguo unayomvika Yesu, unasema Yesu amezaliwa, ndio. Yesu amezaliwa moyoni mwako, sawa. Yesu amezaliwa kama Mwokozi wa ulimwengu, ni vizuri zaidi. Yesu alipozaliwa alivikwa nguo anazostahili. Na kwa sababu alikuwa mtoto, mama yake anamvika nguo za kitoto ili aweze kufanyaje? Asitirike kama mtoto, apendeze kama mtoto, atambulike kama mtoto. Amina. Kwa sababu hizo ndio sifa tumeziona za nini au kazi za nguo. Wewe unayesema unasherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi, amezaliwa ndio, umemvika nguo za aina gani huyu Yesu aliyezaliwa? Ziko wapi nguo ulizomvika Yesu aliyezaliwa? Nguo unazomvika huyu Yesu zinamsitiri? Nguo unazomvika huyu Yesu zinampendezesha? Je, Yesu anasitirika kwa nguo hizo unazomvika? Yesu je, anapendeza? Watu wanaweza wakamsifia Yesu kwamba amependeza kwa nguo hizo unazomvika? Utambulisho wa huyu Yesu unakuwaje katika hizo nguo unazomvika? Na je, hizo nguo zinaleta ujasiri wa kukutana na watu? Halo? Sikia kitu ambacho Mariamu mama yake Yesu alikifanya. Ninakusomea Wakolosai 2. Wakolosai 2 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Wakolosai 2 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Biblia inasema, maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyokuu juhudi yangu niliyo nayo kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Shujaa msalaba ainuliwe. Somo linasema, ziko wapi nguo za Yesu aliyezaliwa? Mariamu anatuonyesha mfano. Anamvika Yesu nguo anazostahili, nguo za kitoto. Na kwa hiyo anakuwa amesitirika kama mtoto, amependeza kama mtoto, ana utambulisho kuwa huyu ni mtoto kwa sababu nguo alizovaa zinamtambulisha. Hakuna anayeweza akafika pale akasema we mzee vipi? Ah, anajua huyu ni mtoto, anaangalia nguo. Shujaa msalaba ainuliwe. Eh? Na hakukuwa na hofu ya Mariamu kwamba wanaokuja kumsalimia mtoto itakuwaje. Ana ujasiri wa kukutana na watu, amesitirika. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Sasa Mariamu anatuonyesha nini? Anamsitiri Yesu Kristo. Na tunaambiwa hapa katika Wakolosai 2 ule mstari wa 2 kwamba Yesu Kristo ni siri ya Mungu. Halo? Yesu Kristo ni siri ya Mungu, na kwamba ndani yake huyu Yesu Kristo kuna hazina zote za hekima na maarifa zikiwa zimesitirika humo ndani ya Yesu Kristo. Hasa kama Yesu Kristo ni siri ya Mungu, wewe unayesema Yesu amezaliwa, nguo zake ziko wapi zinazoweza kumsitiri huyu Yesu Kristo? Si unasema Yesu amezaliwa, Yesu anapozaliwa kuna nguo anavikwa zinazoendana na alivyo. Anavikwa nguo kulingana na alivyo. Anavikwa nguo anazostahili kuvikwa. Taa ya miguu inakuuliza, ziko wapi hizo nguo ambazo wewe unamvika huyu Yesu aliyezaliwa? Ziko wapi? Na je, ni nguo ambazo anastahili Yesu? Mariamu alimvika Yesu nguo za kitoto kwa sababu ndizo alizostahili aweze kusitirika, aweze kupendeza, aweze kutambulika kuwa huyu ni mtoto, na aweze kuwa jasiri wa watu kukutana naye. Sasa tunaona katika Wakolosai kwamba Yesu Kristo ni siri ya Mungu. Sasa kama yeye ni siri ya Mungu, ina maana lazima asitirike. Nguo unazomvika wewe Yesu, si umesema Yesu amezaliwa? Yesu akizaliwa kuna nguo anavikwa. Wewe unamvika nguo gani? Hizo nguo unazomvika Yesu, ha? Hizo nguo unazomvika Yesu, anasitirika, anapendeza Yesu kwa hizo nguo unazomvika? Anatambulikaje Yesu kwa nguo hizo hizo unazomvika? Ni stahili yake kweli? Ni nguo anazostahili kuvikwa? Shujaa msalaba inuliwe. Twende kwenye Wakolosai 3. Wakolosai 3 tutasoma mstari wa 5, wa 9 na wa 10. Wakolosai 3 mstari wa 5. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Mstari wa 6, kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Mstari wa 9 Wakolosai 3, msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. 10, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Haleluya! Ziko wapi nguo za Yesu aliyezaliwa? Wewe huyu Yesu unamvika nguo gani? Bado unamvika uasherati? Anasitirika Yesu kwenye uasherati? Anapendeza ha? Anatambulika kwamba yeye ni mtu wa uasherati? Wewe unasema Yesu amezaliwa. Tuonyeshe nguo unazomvika Yesu, tuambie umemvika nguo gani? Mariamu anamvika Yesu nguo anazostahili na kukidhi hizi sifa zote, kwamba anamvika nguo za kitoto, asitirike kama mtoto, apendeze kama mtoto, atambulike kama mtoto. Ziko wapi nguo za Yesu aliyezaliwa maishani mwako? Tumesoma hapa, vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndio ibada ya sanamu. Na tumesoma mstari wa 9, msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Ziko wapi nguo za Yesu? Tunataka utuonyeshe au utuambie nguo za Yesu ambazo zinampa sifa hizi tulizojifunza au kazi za nguo. Wewe mbona bado unamvika Yesu utu wa kale? Bado unamvika Yesu utu wa kale. Na kwenye utu wa kale kuna kuambiana uongo. Watu bado wanamvika Yesu, bado wana utu wa kale, ndio nguo wanayomvika Yesu. Wanaambiana uongo. Lakini Yesu aliyezaliwa Anavikwa nguo zinazoenda sawasawa na alivyo. Anavikwa nguo za kitoto ili kusitirika, ili kupendeza, ili atambulike ipasavyo na awe jasiri wa kukutana na watu asione haya. Wewe unayesema Yesu amezaliwa tena kwa shangwe kubwa, umeingia gharama kubwa kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Ulikuwa na bajeti kubwa ya sikukuu kuzaliwa kwa Yesu. Umechinja mbuzi sijui 6, umenunua mchele gunia, umenunua soda makreti, yaani ghasia nyingi, umeingia gharama kubwa. Lakini swali, huyu Yesu aliyezaliwa nguo zake ni zipi ulizomvika? Bado uko kwenye utu wa kale, bado umevaa utu wa kale, na ndani ya utu wa kale kuna kuambiana uongo. Wewe bado muongo. Ziko wapi nguo za Yesu huyo aliyezaliwa ambazo zinaendana na huyu Yesu? Anastahili kuvaa hizo nguo? Hivi Yesu bado anastahili eh? Nguo inaitwa uongo. Tumeambiwa hapa katika Wakolosai 3:9 na 10, msiambiane uongo, vaeni utu mpya unaofanywa upya. Wewe Yesu unatuambia Yesu amezaliwa, lakini bado uko kwenye utu wa kale. Ziko wapi sasa nguo za Yesu aliyezaliwa? Kwa sababu Yesu aliyezaliwa anavikwa nguo zinazoendana na yeye na si kinyume cha hapo. Yesu anasitirika katika nguo kwa sababu huyu ni siri ya Mungu. Tumesoma kwenye Wakolosai 2 mstari ule wa 2 kwamba Yesu Kristo ni siri ya Mungu. Hakuna siri inayoachwa bila kusitirika. Shujaa msalaba inuliwe. Huyu ni siri ya Mungu, ndani yake yamesitirika. Tumesoma yamesitirika hazina zote za hekima na maarifa. Huyu siri ya Mungu. Wewe siri ya Mungu mbona huisitiri? Siri huwa inasitirika, siri huwa inasitiriwa. Ndio maana leo taa ya miguu inakuuliza ziko wapi nguo za huyu Yesu aliyezaliwa? Unamvika nini? Mbona bado uko kwenye utu wa kale? Mbona bado unasema uongo? Shujaa msalaba inuliwe. Bado kuna uongo, bado watu wanaambiana uongo, lakini wanatuambia Yesu amezaliwa. Kama Yesu amezaliwa, Yesu alipozaliwa Mariamu alimvika nguo anazostahili. Wewe leo unamvika Yesu nguo zipi kustahilisha kwamba hakika unachotuambia ndicho kwamba Yesu amezaliwa? Yesu akizaliwa kuna nguo zake anazostahili za kitoto. Haleluya! Shujaa msalaba inuliwe. Ziko wapi nguo za Yesu aliyezaliwa? Hebu twende kwenye Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Tunakuta nini pale? Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Tutasoma mstari wa kwanza na wa pili, halafu wa 8 na wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili, halafu mstari wa 8 na wa 9. Mstari wa kwanza na wa pili. Basi kwa habari ya mambo yale mliyoandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mstari wa 8 na wa 9. Lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo. Mstari wa 9. Lakini ikiwa hawawezi kujizuia, na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Haleluya.
Shikilia hiyo wakati tuna na kuunganisha na Timoteo wa kwanza sura ya 4. Timoteo wa kwanza sura ya 4 tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 3. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Mstari wa 3, wakiwazuia watu wasioe. Wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukurani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Shujaa msalaba inuliwe. Paulo anatuambia kwa sababu ya zinaa kila mtu awe na, kila mwanaume awe na mke wake, kila mwanamke awe na mume wake. Na anasema afadhali kuoa kuliko kukaa unawaka tamaa. Kwa ajili hiyo afadhali kuolewa kuliko kukaa unawaka tamaa, lakini pia ukaoa na kuolewa kwa mujibu wa maandiko. Shujaa msalaba inuliwe. Tunapokwenda kwenye Timoteo pale tunakuta kuna watu wanawazuia wenzao wasioe. Wapo kabisa, wanazuia watu wasioe, wanazuia watu wasiolewe. Liko hilo kundi la watu ambao wanazuia watu wasioe, wanazuia wanaume wasioe na wanazuia wanawake wasiolewe. Lakini cha kushangaza kuhusu hilo kundi la watu linalozuia wanaume wasioe na kuzuia wanawake wasiolewe, hilo kundi hilo, licha Mtume Paulo kusisitiza kwamba kwa ajili ya tamaa, kwa ajili ya zinaa, kila mwanaume awe na mke, kila mwanamke awe na mume, kwa sababu ya zinaa. Na afadhali kuoa au kuolewa kuliko kuwaka tamaa. Sasa kuna hili kundi la watu ambalo wao wamekazana miaka nenda rudi kuzuia watu wasioe, wanaume wasioe, wanawake wasiolewe. Lakini kinachonisikitisha mimi na kunishangaza, hili kundi liko tu upande mmoja wa kuzuia watu wanaume wasioe, wanawake wasiolewe, lakini hawazuii zinaa. Halo? Hawazuii zinaa, hawakatazi zinaa. Wanakataza kuoa, wanaume wasioe, wanakataza wanawake katika hilo kundi hilo wasiolewe, lakini hawajawahi kuzuia zinaa. Halo? Ndipo tunauliza, ziko wapi nguo za Yesu aliyezaliwa? Na hili ni kundi ambalo liko mstari wa mbele sana kwenye kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Lakini Yesu aliyezaliwa anavikwa mavazi yanayomfaa, anavikwa nguo za kitoto zinazomstahilisha. Leo kuna hili kundi hili tena linakuwa, nasema hivi, linakuwa mstari wa mbele sana kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Ningependa hili kundi hili watuonyeshe nguo za Yesu aliyezaliwa. Maana Yesu ni siri ya Mungu, anatakiwa kusitirika.
Ni Yesu Kristo, ni siri ya Mungu, ndani yake yamesitirika maarifa yote ya Mungu na hekima ya Mungu, na kwa kuwa ni siri ya Mungu anatakiwa kusitirika. Swali hili, kundi la watu hili, nguo wanazomvika Yesu ziko wapi? Zinamsitiri Yesu kama siri ya Mungu? Anasitirika kwa mavazi haya? Anapendeza Yesu kwa mavazi hayo ya kukataza watu wasioe, wanaume wasioe, wanawake wasiolewe, lakini uzinzi ruksa. Hakuna shida kwenye hilo kundi. Uzinzi hakuna shida, uasherati hakuna shida. Ninawauliza ninyi, hilo kundi, ziko wapi nguo za Yesu aliyezaliwa? Mlikuwa mnasherehekea Yesu na bado mnadanganya watu, mnawaambia watu wasioe, wanawake wasiolewe, lakini kwa habari ya uzinzi hamna tatizo. Ndani ya hilo kundi uzinzi ni mwingi, uasherati ni mwingi, lakini watu wanaume wanakatazwa kuoa, wanawake wanakatazwa kuolewa, lakini uzinzi umeshika kasi, na siku za karibuni ulawiti umeshika kasi. Ziko wapi nguo za Yesu aliyezaliwa? Ziko wapi nguo za Yesu? Zinamfiti Yesu, zinamfaa. Anavalishwa nguo kwa aina alivyo, asitirike, apendeze, atambulishwe vizuri. Lakini nguo hizi za uongo, tumesema kwenye Wakolosai tumesema uvueni uongo, uvueni utu wa kale, vaeni utu mpya. Utu mpya ndio saizi yake Yesu aliyezaliwa. Lakini kuna hili kundi la watu bado hawataki kuvua ule uongo, bado wanawadanganya watu kwamba kundi fulani la wanaume kwenye hilo kundi hawatakiwi kuoa, kundi fulani la wanawake kwenye hilo kundi hawatakiwi kuolewa. Lakini hakuna anayesema kwamba uzinzi marufuku, uasherati marufuku. Nimesema siku za karibuni na ulawiti umeingia kwenye hilo kundi, tunao ushahidi. Haleluya! Ziko wapi nguo za Yesu aliyezaliwa? Sherehe ni nyingi sana, sherehe ni kubwa, bashasha ni nyingi, Yesu amezaliwa. Lakini hili kundi hili linalokataza watu kuoa na kuolewa. Siku za karibuni kijijini kwetu alikufa mmoja wao katika hili kundi, mwanaume waliokatazwa kuoa. Umeelewa ninachozungumzia? Rais mstaafu wa awamu ya 4 JK alikuwa akihutubia, anasema siendelei sana, naongea na watu wazima, wameelewa. Hapa naongea na watu wazima, mnaelewa nazungumzia nini? Kijijini kwetu kulikuwa na msiba, mmoja wapo katika hao waliokatazwa kuoa akawa amefariki. Kwenye mazishi wakajitokeza wamama wanne, kila mama na mtoto wake, wakajitambulisha kwamba wao wamezaa na huyo marehemu. Halo, huyu amekatazwa kuoa, lakini hajakatazwa uzinzi, hajakatazwa uasherati na hilo kundi lake. Umeona kilichozungumziwa kwenye Timotheo kwamba watu wanaibuka na imani zao wa kudanganya ulimwengu. Wanatakiwa wavue huo uongo. Unawakatazaje watu kuoa lakini kuzini unawaruhusu? Nakumbuka huyo mtu huyo wa kijijini kwetu kwenye hilo kundi, siku moja alikuja mkubwa wake wa kazi kuja kutembea kwenye sehemu ile ya kazi. Alipofika pale kituoni, kwenye kituo cha kazi, wafanyakazi wadogo wadogo wakamwambia yule bosi kwamba huyu huaga hakai sana hapa, ila nenda huko kijijini mtaa fulani. Pale kijijini kwetu mtaa wetu unaitwa Yerusalemu, mtaa wa Yerusalemu. Wakamwambia nenda mtaa wa Yerusalemu, kata kushoto hivi na hivi, nyumba iko hivi na hivi, piga hodi hapo utasaidiwa.
Yule bosi akaenda, anapiga hodi, anatoka yule mtu amejifunga taulo. Wamezuiliwa kuoa, lakini kuzini wanazini. Ziko wapi nguo za Yesu aliyezaliwa? Acheni kupotosha watu. Hapa naongea na viongozi wa dini, mnanielewa vizuri ninachozungumzia. Watu mnawaambia wasioe. Unafikiri alimfanya nini? Alimwambia tunakuhamisha kituo, utaenda kituo kingine. Hiyo ni suluhisho. Akamhamisha kweli kituo. Lakini yule si wanapewaga magari nini? Alikuwa anakuja kila Jumamosi kwenye mji wake ule. Shujaa msalaba inuliwe. Ziko wapi nguo za Yesu aliyezaliwa? Huu uongo huu kwamba hawa hawaoi lakini kuzini wanazini, uasherati wanafanya. Kuolewa hawaolewi, lakini tunawaona wameshafukuzwa kwenye vituo, wana mimba, wanaenda kuzaa huko. Hizi ndio nguo za Yesu aliyezaliwa? Hizi nguo Yesu anasitirika? Nakumbuka nikiwa mdogo nilivyoanza kupata ufahamu, wazazi wangu walikuwa wametamani sana niwe katika lile kundi la wanawake ambao wamezuiliwa kuolewa. Kwa hiyo mimi nilikuwa shule zikifungwa nilikuwa siruhusiwi kurudi nyumbani. Ninakwenda kukaa kwenye vituo hivyo nipewe maadili. Niliachana na wazazi wangu kwenye umri mdogo nikiwa darasa la pili. Nikaanza kuishi shuleni, shule ya bweni. Nikitoka shule ya bweni likizo siruhusiwi kwenda nyumbani, naandaliwa niwe mmoja wa wale wanawake waliozuiliwa kuolewa. Unanielewa ninachozungumza? Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo siku ya siku ilikuwa ni likizo, niko kwenye hicho kituo ninacholelewa, ninachoandaliwa. Akaja mama mmoja amefunga mtoto mgongoni. Akaniuliza, wewe mtoto fulani yupo? Anamuulizia mmoja wa wale watu waliozuiliwa kuoa. Nikamwambia hawa wote leo hawapo, wameenda vijijini. Asema anarudi lini? Nikamwambia mimi sijui. Wakati huo nakumbuka nilikuwa na umri wa miaka 10. Akasema basi acha tu nipumzike hapa kidogo nisubiri subiri. Akamfungua yule mtoto mgongoni akamshusha chini. Nilistaajabu, nilishtuka, machozi yalinitoka kumwona yule mtoto anafanana, yani kama kanga mbili zinavyofanana, anafanana sana na yule mmoja wao wale waliozuiliwa kuoa. He! Nikamuuliza yule mama, kwani huyu mtu wewe unamtafutia nini? Akasema nimefuata mahitaji ya mtoto wake huyu hapa. Waliozuiliwa kuoa lakini kuzini na kuzaa ruksa. Jamani, tuonyesheni nguo za Yesu aliyezaliwa. Mtaudanganya ulimwengu mpaka lini kwamba Yesu amezaliwa, lakini mnamvisha mavazi ambayo hayamsitiri Yesu, hayampendezeshi Yesu na hayamtambulishi vizuri kwa ulimwengu? Unajua, nilisubiri wale watu wamerudi, nikaambia mimi ndio mwisho wa kukaa na ninyi. Nikarudi nyumbani kwa baba na mama, wananiona wakasema umetafuta nini huko? Nikaambia ule mpango mimi basi. Kumbe hao watu wanazaa watoto, hao watu ni wangu. Nilikuwa na miaka 10, Mungu akanipa huo ufahamu wa kupambanua. Nikamwambia baba, nikamwambia mama, mimi mniache, sitaki tena huo mpango, wale watu ni waongo. Kumbe wale wanaume wanazaa bila ndoa, wanawake nao nimekuwa nikiwashuhudia wakifukuzwa pale kituani wana mimba. Mimi sitaki. Shujaa msalaba inuliwe. Ziko wapi nguo za Yesu aliyezaliwa? Mariamu alimvika Yesu nguo za kitoto anazoendana nazo, zinamtambulisha vizuri, zinamsitiri, anapendeza, eh? Na kuna ujasiri ndani ya yale mavazi, hawezi kuogopa kukutana na mtu. Wewe hizo nguo za kumvika Yesu aliyezaliwa zikoje? Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, kama wewe hujaokoka, hujampa Yesu maisha yako, hujamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, fuatisha sala hii. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, Ninakuja mbele zako kutubu dhambi zangu zote. Naomba rehema na unisamehe. Naomba kwa damu yako ufute jina langu katika kitabu cha hukumu cha wenye dhambi, na kwa damu yako naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakukubali wewe leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa, asante kwa kunisamehe, asante kwa kunirehemu. Ninapokea wokovu huu kwa shukurani. Ninaomba Roho Mtakatifu aje juu yangu na ndani yangu, awe mwalimu na kiongozi wangu katika safari hii ya kuchuchumilia wokovu wako Kristo. Asante, nimeokoka. Amina. Msikilizaji, wewe kama umemaanisha katika kufuatisha sala hii ya kwamba leo umeokoka kupitia sala hii, tafadhali tuandikie ujumbe wa maandishi. Katika ujumbe huo eleza mambo matatu. Kwanza, eleza majina yako kamili. Pili, useme kwamba umeokoka kupitia sala hii ya toba. Tatu, utueleze mahali unakoishi. Tuma huo ujumbe wa maandishi katika namba 0717 272722. Narudia, tuma huo ujumbe wenye mambo hayo matatu: jina lako kamili, majina yako kamili, na useme kwamba leo umeokoka kupitia sala hii ya toba na mahali unakoishi. Namba 0717 272722. Angalizo, namba hiyo usipige, haitapokelewa. Kama una hoja yoyote ya kuuliza kuhusu taa ya miguu, tuma ujumbe wa maandishi. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tukikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Ni kikosi kizima kilichokuletea somo hili hapa studio, mwinjilisti Godfrey Bakuza akiwa ni msimamizi wa kipindi na injinia Rogers Ngatale akiwa nyuma ya kamera yetu, na mimi uliyesafiri naye hewani naitwa Sabina Gereja. Tunasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.